La klabu ya Yanga wala klabu ya Simba. Na hata wana Yanga nimeona juzi kwenye nani, kwenye press, kwenye interview moja kafanya sijui na Siboni wa Yanga yule na Gudi Yanga nani wa Yanga wale. Ni watu ambao hata yani sielewi wana ufahamu gani katika hata sheria hata za kimahakama. Yaani nitakiwa wafundishwe kwanza, kwa sababu hapa umekuja kwenye mtu ambaye anauelewa kidogo hata mambo ya mahakama. Tunataka kuwafundisha hata watu wa Yanga wajue kwamba swala la demanding notice aliyeandikiwa Ally Kamwe ni swala lake yeye na familia yake, sio swala la Yanga wala sio swala la mshabiki wa Yanga wala sio swala la mashabiki wa Yanga. Wasiingize Yanga katika hili swala hili hapa. Nimesikia kwamba oh bwana utani umekuwa kama vita, tusitaniane. Huu ni upotofu wa akili. Na nashangaa kama sijui kama wameenda shule wale, kwa sababu hii ni demanding force, demanding notice unapewa ni mtu ambaye amekuandikia kulingana na ile tukio ambalo umemfanyia. Sunderland yeye kaona kama amechafuliwa brand yake. Sunderland kaona kama amechafuliwa brand yake. Ameandika notice kumpelekea Ally Kamwe. Ally Kamwe na kinachotakiwa ni jambo moja tu la kufanya. Katika notice ile pale ameambiwa alipe bilioni 3 ikiwezekana, yani namba moja alipe bilioni 3 kwa sababu amechafua brand ya Sunderland. Au ikiwezekana achukue media zile zile ambazo alitoa yale maneno, aitishe press, aombe radhi. Kwa hiyo swala la Ally Kamwe chaguo lake ni moja tu, kwamba kama ameshinda kulipa bilioni 3 hiyo bilioni 3, upande wa pili ni rahisi zaidi kwake yeye aite zile media zile, aite media zile pale, awaambie, atoe ile kauli yake aliyoitoa ile pale pale, jambo limekwisha. Kwa sababu demand notice inakutaarifu kwamba huyu mteja anataka kukufungulia mashtaka. Kwa hiyo sasa unachagua mwenyewe na linajibiwa kisheria, sio kujibiwa kupitia media kama hizi hapa. Kama Ally Kamwe akae kwenye media, oh mimi silipi, mimi sifanya nini. Yanga hawawezi kumsaidia kwa hili, kwa sababu Yanga hawajamtuma azungumzie nani, azungumzie brand ya watu, umeelewa? Nakupa mfano mdogo, sisi huwa tunamsema GSM kwenye kudhamini timu, hatumsemi brand ya GSM, umeelewa? Utakapomsema yani GSM labda amefanya kitu fulani kwa upande wa Yanga, unakuwa umeingilia brand yake, anaruhusiwa kukuchukulia hatua, na wala klabu ya Simba haiwezi kuweka mawakili kukutetea wewe hapo, umeelewa? Na nilimsikia baba yake mzazi, yani Mzee Kamwe, ambaye ni rafiki yangu na ananijua, na hata ile juzi tulipokuwa tumeenda kuangalia nani mechi kati ya Bravo na Simba tulikuwa pamoja. Na nachoweza kumshauri yani nani babake wa nani Ally Kamwe ni kumshauri mtoto wake achukue ile jambo jepesi la pili, asizungumzie kwamba Sunderland aishtaki Yanga kuliko kumshtaki nani mtoto wake. Mtoto ndio kavunja brand ya watu. Kinachotakiwa baba amshauri Ally Kamwe, bwana, jambo jepesi, bilioni 3 hatuna. Jambo jepesi, ita media, uulize kuwa umeenda kukashifu brand ya watu, ita media, rudia vile vile kuzungumza kama ulivyozungumza kwamba nayaondoa hayo mambo hayo Mesia, nayaondoa hayo mambo katika nini Mesia, katika haya masuala ya nini ya media, umeelewa? Kwamba nilifanya makosa nikiwa na akili zangu timamu, mimi Ally Kamwe, mimi Ali Shabani Kamwe, nikiwa na akili zangu timamu, namuomba radhi Sunderland kwa tukio lililotokea, na hapa kwamba sitorudia tena, biashara imekwisha. Sunderland anaondoa ule mzigo mahakamani, mambo yanakwenda. Lakini vinginevyo unavyozungumzia vile bado watu wanamchanganya Ally Kamwe, na wanazidi kumchanganya, na kuna kipindi ataenda kuharibu tena zaidi. Wiki hili hili akiitua media, wiki anaanza kuharibu tena zaidi, na ikawa shida kwake yeye.
Goli mbili.
Baka ni beki au striker?
Baka ni beki.
Ni beki. Wa kati ya beki na striker nani anatakiwa aonyeshe kiwango?
Striker.
Blaza, usiwapaishi wakati wenyewe.
Mbona Dube hana?
Dube yule karogwa. Dube karogwa. Kwa sababu Dube alikuwa anatakiwa aende Simba. Na Simba walijua Dube akitoka Azam anaenda Simba. Sawa, Yanga ikawazidi spidi. Unajua Yanga ni wana viongozi wenye akili. Wakamwambia Dube, wewe tulia. Weka hapa. Kula biriani hiyo. Njoo ucheze kwenye timu ya kucheza klabu bingwa. Sio shirikisho, cheza timu ambayo ipo klabu bingwa. Unaenda kuonana na wazungu. Sawa. Dube amecheza na timu inayocheza Bundesliga. Uongo?
Bundesliga ndio timu. Blaza, hii Yanga sijui nizungumzieje. Kucheza na timu iko Bundesliga,
Na hajawafunga. Kwa sababu kuna hiki kitendo cha kucheza na kutokuwafunga.
aliyokuja kuwafunga ni Bareke.
Dube mechi 10 goli hata moja hana, hata la offside hana.
Atafunga bro, atafunga.
Kwa Mkapa mlimfunga kamba, mkasema mnaenda kutegua, alilelo akawategua nyie.
Ule ni mpira. Tunarudi, ile ni football. Football na matokeo matatu.
Leo hii Young Africans mnakiri football ina matokeo matatu.
Miaka yote sisi tulikuwa tunake.
Kuna kipindi mlikuwa mnasema football ina matokeo moja tu. Ushindi.
Huyo hajui football. Huyo atakayeongea hivyo hajui maana ya mpira.
Kama hajui mpira sasa.
Hawezi kuzungumza hivyo.
Maana kauli zake nyingi akwambia tunakwenda kuchukua alama tatu muhimu na kinatokea.
Ndio, kwa sababu hata wewe ukienda kumpiga adui yako utasema unaenda kumpiga, uendi kusema naenda kupigwa. Na unajua yule kabisa huenda akakupiga, aidha unasema naenda kumpiga. Na kweli ukimpiga unaonekana wewe shabab. Sawa, ndio Yanga ilichokuwa inafanya. Na timu zote za Tanzania zilikuwa zinasubiri Yanga akifungwa watafanya sherehe. Na kweli imetokea wamefanya sherehe kama Eid al-Fitri. Sawa, ila tunawaambia tena. Nawaambia tena. Sawa. Yanga ni timu ambayo inakuja kusimamisha ubingwa wa Simba hapa Tanzania. Hatakuja kupata tena ubingwa Yanga.
Atafanyaje?
Yanga ni timu ambayo inakuja kusimamisha ubingwa wa Simba hapa Tanzania. Hatakuja kupata tena ubingwa.
Simba inaongoza ligi.
Pointi moja ni kitu ambacho yani sasa unamkuna nanili. Unachukua sijui niweke mnyama gani angani. Sawa, unamchokonoa hivi.
Ndio anaongoza ligi.
Basi utarudi tena hapa nitakwambia.
Ndio anaongoza ligi.
Yeye akae pale kwa sekunde. Ni sekunde tu. Ni sekunde.
Wanasema ndo twanza, mziki umeanza. Mpaka mwezi wa 6 wako pale hawashuki ngo.
Atakwenda kufuta kauli yake. Ataifuta. Mimi pointi tatu nazichukua kwake.
Pointi 3.
Nazichukua kwake. Namfunga tena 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 tena.
Kwa hiyo mnamsubiri kwa Mkapa.
Namfunga tena.
Kwa hiyo hiyo moja ambayo ilobaki mtaikuta kwake.
Yaani naichukua kwake, pointi tatu mimi nachukua kwake. Mimi ndio Yanga.
Ukikutana na Engineer Hersi utamwambia kitu gani?
Nampongeza kwa mambo mazuri aliyoniletea, furaha alizotuletea, kwa vitu vizuri ambavyo anavyotuonyesha. Naweza nikamwomba ingewezekana aje hata huku Chamazi atutembelee. Aje tukufanya survey, aangalie wananchi wanavyoishi. Wapenda soka, mashabiki wa Yanga wapo hapa Chamazi, wanampenda sana sana sana. Ateue siku moja tu aje atembelee Chamazi, tutampokea kama rais,
Utampokea
kama rais wa nchi, engineer, kwa sababu ni mtu mweusi ambaye anakaa katikati ya wazungu 2000.
Engineer Hersi? Ni mtu?
Mweusi mwenye ngozi nyeusi ya kutoka nchi ya Tanzania anakaa katikati ya wazungu 2000. Wako watu wawili, etofisi na engineer.
Basi.
Basi
Shukrani sana bwana.
nashukuru.